Sema nakujia, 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 nakuja na shida zangu, sema nakujia, nakujia.
Yesu nakujia. Mwambie kwa sauti yako yote. Yesu nakujia. Baba. Oh, ita Yesu. Yesu. Baba nakuhitaji. Hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi. Yesu nakujia. Inua mikono yako juu kabisa. Jioni ya leo twakujia Bwana. Tumekuja na shida zetu Mwokozi. Yesu nakujia. Peke yako Bwana. Mwenye majibu yetu tunakujia Mwokozi. Tunahitaji kukuona Bwana. Yesu nakujia. Baba. Yesu nakujia. Watu wa Ujani tunakujia Bwana. Yesu nakujia. Peke yako Bwana. Maanisha mwambie Yesu tunakujia Mwokozi. Mwambie Bwana nakujia usinipite. Yesu nakujia. Nakujia Bwana. Yesu nakujia. Nahitaji Bwana nikuone. Yesu nakujia. Hebu maanisha mbele za Bwana. Yesu nakujia. Peke yako Bwana, peke yako Yesu. Yesu nakujia. Yes, yes. Yesu nakujia. Nahitaji Bwana kukuona. Mwambie kwa sauti, ita Yesu, Yesu. Yesu nakuhitaji. Vivyo hivyo Bwana. Vivyo kila saa. Hebu maanisha. Niwezeshe Bwana. Yes. Ndio Bwana. Kwa sauti yako tena. Ita Yesu. Baba, tunakupazia sauti zetu. Tuna haja nawe Bwana. Ni shauku ya mioyo yetu Bwana. Tuwezeshe Bwana. Tuwezeshe Mwokozi. Yes. Ita Yesu. Funika macho yako, inua mikono yako juu kabisa. Hebu maanisha kukutana na Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana leo na haja nawe Bwana. Niwezeshe Bwana. Nimelemewa na mizigo Mwokozi, nakujia leo. Yesu nakujia. Bwana nakujia. Nakujia. Yesu nakujia. Nakujia. Yesu nakujia. Bwana. Yesu nakujia. Nakujia Bwana.
Haleluya. Maanisha ndani ya moyo wako. Nimekuja ni mwenye dhambi. Mwambie.
Kuta nina magonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, ni kweli Mungu wetu tumekuja mbele za uso wako, nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji. Vile ambavyo umetutunza, umetubariki, umetusaidia, e Bwana, umetupigania Mwokozi wa milele, umetuvusha kwenye mabonde na makorongo na milima, umetupandisha e Bwana. Asante Mungu mtakatifu. Jioni ya leo tunaungana na wazee 24 wale wanaovua mataji yao wakianguka mbele za madhabahu yako wakisema wewe ni mtakatifu. Asante Mungu mtakatifu kwa kibali utakachoachilia siku ya leo mpaka ile siku ya mwisho. E Bwana, anza nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Kabla hujapata mahali pa kukaa, basi naomba tutasoma mistari michache ya Biblia ambayo itatutangulia kwa siku hii ya leo na kwa wiki nzima. Ninatembea na kichwa kinachosema SHUGHULIKIA makosa ya watu waliotangulia au madhara ya watu waliotangulia kwenye maisha yako. Tunashughulika na madhara ya makosa ya watu waliotangulia au kushughulikia makosa ya watu waliotangulia. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia mlango wa 5 mstari wa 7, tutasoma mstari mmoja na msomaji mwingine anaweza akasoma Hesabu mlango wa 14 mstari wa 31 mpaka ule wa 33. Naomba tusome Maombolezo ya Yeremia yule wa kwanza, na yule msomaji wa pili atasoma kitabu cha Hesabu, kitabu cha Musa kinachoitwa Hesabu, katika mlango wa 14 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala.
Inatosha. Baba zetu walitenda dhambi hata sasa hawapo, lakini si tumechukua maovu yao. Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Hesabu mlango wa 14 mstari wa 31 hadi wa 33, maandiko matakatifu yanazungumza hivi: lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi nyingi, nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Uliani, ni wasalimu katika jina la Yesu. Na nyinyi wafanyabiashara na wasalimu katika jina la Yesu. Wakati mnafanya biashara, karibuni sasa tusikie maneno ya uzima, maana biashara inapita, Yesu hatapita. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo unapiga ndani, unapiga mbili ndani ya moja. Sema amina. Huku unapata tunafanya biashara ya roho yako, na huku unauza bidhaa ulizonazo hapa sokoni, na Mungu akubariki sana.
Na jina langu mimi, najua hapa kuna watu wageni. Jina langu naitwa Elihuruma Paulo Baghari, nampenda Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mara ya kwanza yamkini kusikia sauti hii, hata kama hujaniona live namna hii, inawezekana ulishanisikia maeneo mbalimbali nikihubiri. Elihuruma ndo mimi. Karibu tusikie maneno ya uzima kwa dakika hizi chache, na Mungu akubariki sana. Ni mkutano wa nje ambao unaenda kwa mfumo wa semina. Kitu ambacho nazungumza ni kama nilivyokwisha kusema, tunashughulikia makosa ya watu waliotangulia au kushughulikia makosa ya watu ambao wanakuja baadaye. Kama ni wewe, ni kama umesimama hapa unataka kubeba maisha ya uzao wako, somo hili litakusaidia kusaidia kizazi chako kinachokuja. Somo hili kwa wewe ambao yamkini unapambana na changamoto ambazo huzijui zimetokana na nini, itakusaidia kushughulikia makosa ya watu waliotangulia. Ndugu zangu wapendwa, nachotaka kuonyesha kwenye somo hili, makosa yaliyotendwa na watu waliotangulia yanaweza yakaleta madhara kwako uliyeko au kwa kizazi kinachokuja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, makosa unayotenda leo yanaweza yakaharibu mfumo wa kizazi chako baadaye. Kwa bahati mbaya, watu wengi hawajui ya kwamba tunapofanya makosa, nimesema makosa, sijasema tu dhambi. Maana nikisema dhambi kuna kipengele kinapelea kule mbele. Makosa kwa maana ya kwamba jumlisha dhambi, weka na mfumo wa maisha, yanaweza yakasababisha watoto wako wakaishi mahali pabaya, au yanaweza yakasababisha kizazi kinachokuja ukaiweka mahali pabaya. Na ni kati ya vitu ambavyo watu wengi hawatafakari kwa mfumo wa namna hii. Unaweza ukatenda dhambi leo, unaweza ukaogelea kwenye dhambi, haina shida, lakini unawaachaje watoto wako? Unaachaje kizazi kinachokuja? Sio neno. Naomba nikuangalize kwenye vitabu ambavyo tumesoma. Maombolezo ya Yeremia, kitabu hicho cha Maombolezo ya Yeremia ni kitabu ambacho Yeremia anaomboleza. Kuanzia mlango wake wa kwanza anaomboleza, mlango wa pili anaomboleza, mlango wa tatu anaomboleza, mlango wa tano, mlango wa nne na wa tano anaomboleza. Wa tano kitu anachosema, baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawapo, lakini madhara ya ile dhambi imekuja kwetu. Anasema sisi tumechukua maovu yao. Ndugu zangu wapendwa mnanisikiliza, kuna watoto wanapigika kwenye maisha, walioharibu mifumo ya maisha sio wao, wazazi au wanaukoo waliharibu mifumo ya maisha. Kuna watoto mnawalaumu leo ni walevi, kuna watoto mnawalaumu leo ni wavuta madawa ya kulevya, kuna watoto mnawalaumu leo ni makahaba, kuna watoto ambao mifumo yao ya maisha imeharibika, sio wao. Inawezekana waliotangulia waliharibu mifumo ya maisha, waliharibu system ya maisha. Kwa bahati mbaya, watu wengi hawajui ya kwamba maisha unaishi leo unawatengenezea watoto njia ya kupita. Maisha unaoishi leo unatengenezea kizazi njia ya kupita. Na mara nyingi tunapoambia watu acha dhambi, acha kutenda makosa, hatuzungumzii habari za kwako mwenyewe, tunazungumza habari ya kizazi kinachokuja. Unasema mtumishi, unapata wapi? Nabii Yeremia anaeleza, baba zetu walitenda dhambi hata sasa hawapo, lakini sisi tumechukua maovu yao. Tunapigika, tunateseka kwa makosa ambayo hatujafanya. Tunajikuta tunateseka kwa kitu ambacho hatujafanya. Sasa kuna wengine wataleta ubishi, nitakujibu kwa mistari ya Biblia. Kitabu cha Hesabu, kitabu hiki cha Musa, kitabu ambacho Musa alihesabu watu wakati ambapo taifa la Israeli makabila 12, Musa alichagua mtu mmoja mmoja katika makabila 12, wakaenda wakapeleleza.
Ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alitaka kuwaingiza. Wakati walipoenda kupeleleza, watu 10 walirudi na habari mbaya. Waliporudi na habari mbaya katika mlango wake wa 13, mlango wa 14, majibu yanafika masikioni wa makutano ya Waebrania. Wakasikia habari ya ile nchi kwamba ni nchi nzuri, lakini changamoto iliyoko pale, wanaoikaa ile nchi ni watu wenye nguvu, ni watu wenye mamlaka. Zile habari zilipofika zilivunja mioyo ya watu, wakaanza kunung'unika na kulalamika na kulaumu. Mungu akasikia manung'uniko yao. Mungu na atusaidie. Aliposikia manung'uniko yao walivyolalamika na kunung'unika, pale juu utakuta Mungu akizungumza, sitaweza kuchukuliana na makutano wa uovu namna hii. Angalia kitu kinachotokea, kiapo cha Mungu. Hapo ndipo nataka kuangalia katika mstari wa 31, kitu cha ajabu. Mungu anasema, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio nitakaowaleta na nitakaowatia ndani nao wataingia katika nchi na kuikaa. Sasa hapo unaweza kupiga makofi kwamba baba hatachukua uovu wa mwana na mwana hatachukua uovu wa baba. Huo mstari ukisoma unaweza kuona hawa watoto hawatapata shida, watoto hawa hawatapata madhara ya makosa ya wazazi wao. Unaweza kupiga makofi. Soma mstari unaofuata utaona kitu cha ajabu. Anasema hivi mstari wa 33, kitu cha ajabu: kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mizigo ya uasherati wa baba zenu. Kitu cha ajabu ambacho watu hawaelewi. Wazee walinung'unika, watoto wachanga hawakujua chochote. Wazee walinung'unika wakalalamika, na manung'uniko walionao walisema ya kwamba, walisema watoto wetu na wake zetu watachukuliwa utumwani. Sasa Mungu akasema sawa, watoto wale ambao ninyi mlisema watakwenda utumwani, watoto hao wataingia Kanaani, lakini kabla hawajaingia Kanaani watasota miaka 40 jangwani. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Wangapi wananielewa kidogo? Watoto wenu kwa makosa ya wazazi, watoto wenu watakwenda jangwani, watakaa miaka 40. Na ukisoma pale nyuma kidogo utaona kitu cha ajabu ambacho wale wapelelezi walioenda kupeleleza nchi walikaa kwenye ile nchi ya ahadi. Wakati wanapeleleza walikaa siku 40. Sasa kila siku ilikuwa ni mwaka kwa watoto wa Kiebrania. Ngoja nirudie tena, wapelelezi walienda wakapeleleza nchi siku 40 wakiwa wanapeleleza nchi. Waliporudi, walipoleta habari mbaya, Mungu anasema watoto wenu watakaa siku miaka 40 jangwani, wakiishi jangwani miaka 40, lakini mizoga yenu itaishia hapa jangwani, lakini watoto watakuwa wanaishi jangwani. Unauliza watoto walioko jangwani, mlikosa nini? Wasema sio sisi. Nani? Wazee wetu walimnung'unikia Bwana. Walipomnung'unikia Bwana, tunasotea jangwani. Na cheki walichofanya, wanasema watabeba mizigo, wanasota, wanafanya kazi, hawaoni matokeo. Nani aliyefanya makosa hayo? Wazazi walitangulia, waliwatengenezea watoto mazingira magumu. Nini nataka kuzungumza? Kuna watu wanafanya kazi, wanapigika jangwani, sio wao. Waliotangulia walifanya kosa mbele za Bwana. Walipofanya kosa mbele za Bwana, maisha ya wale watoto japo wanaonekana kama vile wanaishi ndani ya neema, lakini ni neema ambayo inawapa msoto ndani yake. Wanasema watoto wenu wataishi jangwani miaka 40 wakibeba mizigo. Mizigo imetoka wapi? Mizigo ya baba zao. Ni mizigo gani? Wanasema mizigo ya uasherati. Uasherati umegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza la uasherati ni uasherati wa kwenda kwa miungu mingine, ndicho anachozungumza kwenye maandiko hapa. Kuna uasherati wa kuzini mwanaume na mwanamke, hiyo ni uasherati wa aina mbili. Lakini uasherati anaozungumza hapa anasema watafanya uasherati wa baba zao, watakuwa watu wa kuabudu miungu mingine. Unawauliza watoto walioko jangwani Tembea namna hiyo, wanasikia kiu ya kwenda kwenye ibada kwa miungu mingine. Huo uovu waliupata wapi? Waliupata kwa baba zao. Wanajikuta ni makosa waliofanya wazee zamani. Watoto wanasotea makosa ya wazazi wao. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, unakuta watabeba mizigo. Watoto masaa yote wanajikuta wanabeba mizigo, wanakuwa watu wa kubeba mzigo kwenye maisha yao. Maisha yao ni maisha ya msoto. Unawauliza, hii mzigo mliupata wapi? Mzigo huu waliupata kwa wazee wao. Walifanya makosa. Walipofanya makosa ya kunung'unika, wakajikuta wanatumikia adhabu ya wazee wao ambao wao wenyewe hawakujua. Wakati wazee wananung'unika, watoto hawakwepo. Wakati wazee wanalalamika, watoto hawakwepo. Iko madhara ya makosa tunayofanya leo, wapendwa. Sikiliza, mtu unanisikiliza, inawezekana ukaona kuokoka kwako sio sawa. Inawezekana ukaona kwenda kanisani kwako sio sawa. Kama unawapenda watoto wako, kuokoka ni lazima kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Inawezekana ukasomesha shule za gharama, inawezekana ukapigika, unaweza kupigika, lakini mfumo wa maisha yako ukaweka watoto mahali pagumu. Namba 3, angalia pale kitu anachozungumza, akasema watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani. Hata kama wana mifugo, wanachungia wapi? Wanachungia jangwani. Kwa wale wanaofahamu mazingira ya jangwa, jangwa ni mahali ambapo kuna mchanga, mahali pa upepo mkali, mahali pa ambapo hakuna miti ya kupumzikia, mahali ambapo hakuna majani. Afadhali ya nyika, nyika unaweza kuta majani, lakini jangwani hakuna majani, ni upepo mkali na miamba na miti ya miiba. Huko ndiko jangwani kunapokuwa. Sikiliza, watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani. Nini kinachosababisha leo unakuta ndoa nyingi ziko jangwani? Leo unakuta biashara nyingi ziko jangwani, wafugaji wengi wako jangwani. Anafuga kama mtu asiyefuga, analima kama mtu asiyelima, anafanya biashara kama mtu asiyefanya biashara, ameolewa kama vile hajaolewa, ameoa kama vile hajaolewa. Kwa nini anajikuta maisha yako jangwani? Nani aliyapeleka maisha jangwani? Watangulizi waliotangulia waliyapeleka maisha ya mtoto au kizazi kinachokuja, walipeleka maisha jangwani. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Hao watupae mafunuo namna hii, haijalishi wamekosea huko mbele. Leo ni siku ya matengenezo, ya kutengeneza njia iliyokosewa. Hata kama baba alikosea njia, iko njia ambayo imeletwa ni Yesu Kristo. Tunaweza tukatoboa njia nyingine. Hata kama kwenye familia walitengeneza njia ya ulevi, kuna njia ya uzima itwa Yesu Kristo. Sema amina, amina. Hata kama kwenye ukoo babu walitengeneza njia ya wanawake wengi, leo unaoa asubuhi na mchana, iko njia nyingine ya Yesu Kristo ya kutengeneza mke mmoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Hata kama waliotangulia walikutengenezea njia ya jangwani, leo unaishi maisha ya jangwani, uko huko jangwani. Neema ya Bwana imekuja huko jangwani. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina. Makosa ya watu waliotangulia. Na jaribu kuzungumza vitu hivi, akili za watu zifunguke. Inawezekana changamoto unazopambana nazo si za kwako, ni changamoto za watu waliotangulia. Sikiliza, sijajua huku kwenu, lakini najua wakati tuko UMITASHUMTA, kwa wale wanaofahamu, kuna mchezo mmoja unaitwa relay, ile kukimbiza kijiti. Wangapi walishachezega ule mchezo wa kukimbiza kijiti? Unakuta mchezaji mmoja anakaa kona hii wa timu moja, nyingine kona ile, mpaka tuko wanne. Unapokimbia, unajua kitakachokusaidia ile timu kushinda ni wale watu wote spidi zifanane. Ukikuta wa kwanza amechelewesha kijiti, wa mwisho hata kama unajua kukimbia utaachwa tu. Inategemea kijiti umekabidhiwa kwenye position gani. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na wale makocha wa enzi zile walikuwa wajanja kweli, wanaojua kukimbia sana wanawekwa mwisho. Wale ambao ni wazito kukimbia wanawekwa kwenye kona ya kwanza na kona ya pili, lakini wawili wanaojua kukimbia wanawekwa kona ya mwisho. Sasa sikiliza, kama yule ambaye wa kwanza amekucheleweshea kijiti, una kazi ya kufidia mwendo wa mtu wa kwanza Na mwendo wa mtu wa pili. Yaani ule wa mwisho una kazi ya kukimbia mwendo wa watu watatu. Na ndio watu ambao tuko nao hapa. Kuna watoto kweli wako vizuri sana, lakini kwa sababu wazazi wamechelewesha kijiti, hawajatengeneza mifumo mizuri ya maisha. Mtoto kwa kweli ana kitu ndani, lakini baba akachelewesha kijiti. Mtoto nakuta anakimbia mwendo wa baba, wengine wanakimbia mwendo wa babu, anakimbia mwendo wa baba, anakimbia mwendo wa kwake. Na watoto namna hiyo wanasota kweli. Mkutano huu utamsaidia mtu aliyecheleweshewa kijiti, tutamsaidia mama aliyecheleweshewa kijiti, baba aliyecheleweshewa kijiti. Tutakimbia mwendo wa ukoo mzima. Tuhakikishe tufike mahali tunakotakiwa. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Napita tu hapo. Wengine wataanza kusema Elihuruma unatuletea mambo ya Agano la Kale. Acha nikuletee na la Agano Jipya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anzia mstari wa 31. Mathayo 23:31. Tunaenda kwenye maombi usio haraka, najua watu wengine mmetoka mbali. Twende mara moja ndugu yangu.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Amina, inatosha. Nilichotaka kuangalia ni mstari wa 31 na wa 32. Anasema kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Alafu anazungumza enyi kizazi cha nyoka. Nini maana yake? Nataka nikuonyeshe pale. Swala la kuua manabii ilianza Agano la Kale. Walikuwa wanaua manabii, na walipokuwa wanaua manabii wakawaua, wakaua, ikatengeneza mfumo wa maisha kwa Waebrania. Ilipotengeneza mfumo wa maisha, wanakuja hawa Mafarisayo na Masadukayo. Wakati wamekuja Yesu anawakemea, utakuta ole nyingi ziko pale. Utakuta zile ole pale, utaona kati ya ole anaozungumza ni wanatengeneza makaburi ya manabii waliouawa na wazee wao. Kitu cha ajabu wanasema hawa manabii wanasema, anasema hivi, wao wanasema, angalia mstari wa 30, na kusema kama sisi tungalikuwepo zamani za baba zetu, hatunga alishirikiana nao katika damu ya manabii. Hawa watu waliua manabii. Sasa kizazi cha Mafarisayo waliokutana na Yesu wanasema, yani haki ya kweli, haki ya kweli, ningelikuwepo kipindi kile wakati wanaua manabii, tusingeshiriki damu yao, tusingeua manabii. Wakati wao wenyewe wanamvizia Yesu kumua. Sijajua kama umeelewa, narudia tena. Jamani, Bwana asifiwe. Wao wanasema hivi, yani ningekuwepo kipindi kile, nisingekubali, nisingeshiriki kuua manabii, nisingekubali. Yani Yesu anawatazama wakati wao wenyewe wanamvizia Yesu kumua. Akasema, sio ninyi, kuna namna ambavyo mlitengenezewa mifumo ya maisha ambayo ndani ya mioyo yenu mnasikia kuendelea kuua manabii. Akasema basi kijazilizeni kipimo cha baba zenu. Kuna mahali ambapo kipimo maana yake ni level ya kitu fulani. Anasema kuna kipimo ambayo wazazi wenu walipunguza, basi mmekuja hapa kujazilizia ile kipimo kilichobaki. Nani aliweka kipimo hii kwenye mizani? Baba zao waliweka kipimo kwenye mizani, na wakati wao wanamtafuta Yesu kumua, sio wao. Kuna roho ambayo ilitengenezwa na watangulizi, roho ya kuwa manabii. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Kuna namna ambavyo kuna maisha yako yanasukumwa kwenye uovu, sio wewe. Watangulizi waliharibu system ya maisha. Walipoharibu system ya maisha, leo unajikuta kufanya mambo ambayo huyapendi. Anasema sasa kijazilizeni kipimo kile cha baba zenu ambazo walipunguza. Anasema kizazi cha nyoka, mnawezaje kutenda mema wakati ndani ya mioyo yenu mmejaa mabaya? Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Nawapeleka hapa. Sema amina, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna tabia ambazo unazo, sio wewe, sio wewe. Kuna mfumo umetengenezwa kwenye maisha yako, unajikuta unapenda zinaa, sio wewe, sio wewe, sio wewe.
Unajua, nikaambia kuna watu ambao wanafika mahali wanamnyooshea baba kidole. Usimnyooshee baba yako kidole. Kabla hujamnyooshea baba kidole, angalia we mwenyewe unapita wapi. Unamwambia baba, muda wako umechezea kwa mama Pima, wakati we mwenyewe bado ni mlevi. Acha kumnyooshea baba kidole. Unamnyoosheaje baba kidole aliyeua manabii wakati we mwenyewe unamtafuta Yesu? Unasemaje baba ulikosea kuwa wanawake wengi, wakati we mwenyewe leo mtaani ni kibeberu, una kila kona una mtoto. Kabla hujazaumu baba yako, angalia mfumo wako wa maisha. Wao wanamwambia Yesu ya kwamba tungelikuwepo kipindi kile wasingeua manabii, tusingeshiriki dhambi yao. Wakati huo wao wanatafuta kumuua Yesu. Kuna vijana ambao wanalaumu wazee wao, wanawalani wazee wao, vile ambavyo walikuwa walevi, vile ambavyo walioa wanawake wengi, mifumo yao ya maisha ikaharibika. Wakati huo wao wenyewe wako kwenye ile system ya uharibifu wa maisha. Bwana na atusaidie. Amina, amina. Amina, amina. Unamlaumuje mama yako wewe binti, wakati wewe mwenyewe kile kile kilichomwangusha mama wewe imeshakuangusha? Kuna wadada wako hivi, sema amina. Yaani mama ulikosea. Yaani mama ulikosea kweli. Ehe. Yaani subiri wenzio tukuonyeshe. Mwangalie rafiki yako. Yaani mama ulichemka kweli. Yaani mama umechemka. Kuolewa na mlevi. Yaani baba yake umechemka. Unajua mama alipambana nini? Alipambana na misingi mibovu. Afadhali amempata huyo jemba hata kama ni mlevi. Wewe utampata? Haleluya. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kabla hujamlaumu mama, angalia nini kimemwangusha mama. Unaweza kusema, yani ningelikuwepo nyakati hizo nisingeua manabii, wakati wewe mwenyewe unamtafuta Yesu. Umeponea wapi? Unamlaumu baba, unamlaumu mama. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mfumo wa makosa ya watu waliotangulia unaweza kukuangusha mahali pabaya. Unaweza kulaumu watu walioachana kwenye ndoa. Unaweza kulaumu watu ambao wamefika mahali wamezaa nyumbani. Angalia mfumo walioanzishiwa, makosa ya watu waliotangulia. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Ngoja niseme kidogo. Ezekiel 16. Ezekiel 16. Makosa ya watu waliotangulia. Mstari wa 44 nitakuonyesha kidogo pale. Kuna vitu vingine sio vya kwako, ni vya watu waliotangulia. Twende soma kaka mara moja. Ezekiel 10.
Nasoma katika jina la Yesu. Tazama. Kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako.
Akisemaje?
Akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake.
Wewe u binti ya mama yako, amchukiaye mume wake na watoto wake. Nawe uumbu la maumbu yako, waliowachukia waume zao na watoto wao.
Inatosha. Huyu dada ambaye anazungumzwa kwenye kitabu cha Ezekiel alikuwa anazungumza kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Anapozungumza unaweza kumlaani na kumlaumu huyo dada au huo mji anaozungumzia kwamba ana tatizo la kukataa mume au kukimbia mume wake, ana tabia kuachwa au kuachika. Lakini nabii anazungumza anasema hivi, shida ya huyu dada sio yeye. Nani? Mama yake. Alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake. Nani alikosea kwa lugha ya somo hili? Nani alikosea? Hamjampata? Aliyekosea ni mama. Binti akaingia kwenye system ya makosa ya mama, makosa ya watu waliotangulia. Jamani, Bwana asifiwe. Wamama msinichukie, niko hapa kuwasaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na Waswahili wanasema hivi, maji hufuata nini? Mkondo. Damu hufuata nini? Mwambie mwenzako hakuna jipya. Ulionayo ni yaliyokuwepo kwenye ukoo. Hakuna jipya. Swala la ulevi ni ulevi uliokuwepo kwenye ukoo. Swala la ulevi ni ulevi wa ukoo. Hakuna jipya, hakuna tabia mpya. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Sasa nini nataka nizungumze? Kuna watu ambao sasa hivi wanaogelea kwenye dhambi. Hao kwao ni sawa. Makosa unayofanya yana madhara kwa watoto wako. Kama unawapenda watoto, ishi maisha mazuri. Waswahili wanasema hivi, wema ni akiba. Unapotenda Mema, unatengeneza akiba kwa watoto wako. Kama kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza system ya maisha yako, unaweza kusaidia watoto wako. Hata kama ulishavuruga namna gani, unaweza ukaanzia hapo ukabadilisha mfumo wa maisha, ukaponya kizazi kinachokuja. Changamoto zingine tulizonazo hapa, tunashughulikia makosa ya watu waliotangulia. Na mtu aliyetangulia nikasema ya kwamba anatengeneza njia ya wengine kupita. Akikosea njia, kizazi kinachokuja kinakosea. Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sababu mmekunja nyuso, mimi ningefanyaje sasa? Mimi nataka niwasaidie. Sema amina. Kama una amani punga namna hiyo. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu hawaelewi hapo. Sikiliza. Turudi kwenye mifumo ya maisha ya kawaida, tuache ya rohoni kidogo. Vile unavyochacharika na kutafuta, unawaandalia watoto wako mtaji wa kuanzia maisha. Vile unavyowekeza kwenye pombe, vile unavyowekeza kwenye pombe, asubuhi kunywa, mchana kunywa, jioni kunywa, mapato yote yanaelekea kwenye pombe na uharibifu. Shida sio wewe, mimi sikuonei wewe huruma, naonea watoto wako huruma kabisa. Kuna watu wanatengeneza umaskini wa wajukuu, yani watoto wameshaacha. Kama alivyosema, maisha ni mchezo wa relay wa kukimbiza kijiti. Unategemea nini? Kama leo maisha yako yote ni kulewa, asubuhi mpaka mchana, asubuhi mpaka jioni, wewe ni kulewa, kila fedha utakayopata ni kulewa. Hivi unategemea nini? Mtoto huyo anaanza maisha kwenye mazingira gani? Anaanza maisha kwenye mazingira gani? Saa zingine atashindwa kusoma, tuachane na kusoma. Atafika mahali hata akitaka kukusaidia utashindwa. Ngoja niseme, hata kama mtanichukia nasema, sema amina. Si mnataka kupona? Mimi huwa napiga mwilini, napiga na rohoni pia. Sema amina. Maisha ya mwanadamu yamekaa kama mlima, na mlima huo zimegawanyika milima ya aina mbili. Mlima wa kwanza ni mlima ambao unapanda, unapanda, umekaa, unapanda namna hii. Wakati unapanda pale katikati ya mlima kuna tambarare kidogo, maisha ya mwanadamu. Lakini pale mbele unarudi tena, kuna mteremko pale mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wazee ambao hawajachezea maisha yao, hawajaharibu mifumo ya maisha yao, wanapanda, wanapanda. Miaka 50 kujiandaa kustaafu kwa wale wanaofanya kazi, 50 kwenda 60, kwenda 65 kama Mungu amekupa mpaka ile 80 ya ahadi. Sema amina. Ni miaka ya kutathmini kazi uliyofanya. Utashangaa kama miaka 50 mzee ndio unatafuta mke, unaoa, umechemka. Nipige mawe, nimemaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Miaka hii hapa chini ni miaka ya kuandaa maisha, kusoma, kusomesha, kuoa. Ikishafika 50, 55, miaka ya kujiandaa kustaafu. Sio miaka ya kuumiza kichwa tena. Kama hujajenga usihangaike kujenga. Miaka 50 unanunua, miaka 55, 60 unanunua daladala, si unataka kufa? Nitafute baadaye kwenye counseling nitakusaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati huo akili ya mwanadamu haihitaji usumbufu. Labda kama una watu wa kusimamia vitu vyako sawa, lakini kama huna watu utakufa kabla ya muda wako. Waulize wastaafu watakwambia. Serikali inakwambia nenda kapumzike, kale malipo yako ya uzeeni kwa raha. Warasi wanasema apumzike kwa amani, raha ya milele. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Miaka ambayo sasa unaruhusiwa kugombea mwenyekiti kwa kitongoji, balozi wa nyumba kumi kumi, mzee wa kanisa. Miaka sasa busara zako na hekima zako zinatumika kwenye jamii. Unatumwa kwenye masuala ya ushenga, kushauri na kutengeneza kesi ndogo ndogo ambazo haziumizi kichwa chako. Sema amina. Mnaamini, mna amani? Jamani, Bwana asifiwe.
Wakati huo watoto wataona busara zako na hekima zako, watazitumia. Miaka ile ya 55, 60 kwenda mbele, miaka ya kutathmini kazi na kukagua miradi yako na kusimamia uchumi wako na vitu mbalimbali. Wakati huo huhitaji kuumiza kichwa. Wakati huo sio wakati wako wa kuumiza vichwa na kukimbia kimbia. Wakati wa kutathmini kazi ya mikono yako. Sema amina. Ikifika pale mbele, huyo mtu anatambarara kwenye mlima, anatambarara kwenye mlima. Miaka ile ya pale mbele 80 kuja huku chini, sasa ni miaka ya kushuka, ni miaka ya kushuka. Umekunywa uji na baki kwenye ndevu hapa, haina shida. Ukafika mahali ukikutana na blausi ya mama sio miaka ya kwenda na fashion tena, haina fashion hiyo miaka. Ukikuta ndala rangi tofauti, twende. Kuja kanisani suruali imekunjika kunjika, twende. Sio miaka, yaani unarudi kwenye utoto. Sasa unarudi kwenye miaka ya utoto. Ni miaka ya kutengenezwa, kurudishiwa nguo, ni miaka ya kusaidiwa sasa na wajukuu na watoto. Sasa sikifika mahali kwenye hiyo miaka, kitakachokusaidia ni ile nguvu uliokusanya hapo katikati. Watoto wanakutengeneza, watoto wanakusaidia, watoto wanakubusti. Jamii ambayo umewekeza kwenye jamii, kuna watu ambao wengine hawana magari, hawana mashamba, lakini wamewekeza kwenye jamii. Amesaidia watu wakati wa uwezo wake. Sasa ule wema wako uliofanya, watu wanakurudishia. Ukivaa blausi wanakwambia, mzee, hii ni blausi. Funga kifungo cha koti, nyingine juu nyingine chini, wanakuja wanakunyoosha. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mlima wa pili, wazee ambao wamefanya makosa kwenye maisha yao, ambao hawakujiwekeza kwa Mungu aliye hai, hawakutengeneza mifumo ya maisha yao, wamekosea. Tuseme kwa lugha hii, makosa ya watu waliotangulia. Watoto wanao, kila mtaa na watoto. Makosa ya watu waliotangulia nazungumzia, sema amina. Mzee huyo ambaye hajajiandaa au mtu huyo ambaye hajajiandaa, leo nazungumza, amewekeza kwenye pombe. Sio kwamba hela alikuwa hapati, wekeza kwenye pombe. Oa, kila mtaa ana watoto 30 kidogo, lakini watoto ambao hajawasomesha, hajawatengenezea mfumo wa maisha. Inafika mahali watoto hao sasa, mzee huo mlima wake, tuanze na mzee. Mzee huyo mlima wake umekaa vi. Mzee mlima umekaa vi, anapanda chap, anarudi sasa hivi. Network imekata, kila kitu imekata. Makosa ya watu waliotangulia nazungumzia. Mzee huyo sasa ni jamii ya wale wazee wanalani watoto wao. Sasa mimi nakusaidia kitu kimoja, sema ehe. Leo umefika mahali mtoto umemtelekeza na mama yake, hujamsaidia kwa chochote. Mtoto ana mwendo wa kukimbia, mwendo wa baba, ana mwendo wa kwake, anasomesha watoto, anahangaika ajenge. Leo umerudi, huna nguvu, huna chochote, unamlaani mtoto, hana namna ya kukusaidia. Mzee, Biblia inasema chochote apandacho mtu. Tusigombane hapo, ni neno la Bwana. Mbona usemi tumshukuru Mungu? Ukipata hicho kidogo mshukuru Mungu aliye hai. Tusigombane. Wapendwa, maisha ni mchezo wa relay. Mtoto anataka kujikwamua na yeye awakabidhi watoto wake ambao ni wajukuu zako kwenye position nzuri. Kwa hiyo hana cha kukusaidia. Na nyinyi ambao mnanisikilizia mnacheza na maisha leo vijana, hayo ndio mtakayokuta mbele. Inawezekana kwenye dini yako hautaambiwa, inawezekana mahubiri aina ya utayapata. Sikiliza, cheza na maisha, honga sana wanawake, sawa. Chezea sana fedha, ndio, lakini saa inakuja haya ninayosema utayakumbuka. Leo naona 10,000 sio hela, unaipeleka kwenye kamari. Leo naona 10,000 sio hela, unaipeleka kwenye banana na konyagi, sawa. Lakini saa inakuja utaikumbuka hiyo 10,000. Wakati unasema unaambia watoto wako Allahumma salli qorotale kari qoroti yaka, maana laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Ulichezea maisha yako, umewacha watoto mahali pabaya, sawa. Saa inakuja, na bahati mbaya Mungu hachukuagi watu wa namna mapema, anakuona ushuhudie.
Usigombane. Punga namna hiyo kama una amani. Jamani, Bwana asifiwe. Saa zingine tunapohubiri injili namna hii wapendwa, ni injili ya kuponya maisha. Ni injili ya kuponya kiroho. Hii inaponya rohoni, inaponya na mwilini. Makosa unayofanya leo, leo agiza banana sana, lete zinazofanana sawa, kama tulivyo sawa. Na kwa bahati mbaya hujajua tabia za wanadamu. Wanadamu wanakupenda saa unayo, saa huna hakuna anayekupenda. Jamani, Bwana asifiwe. Cheki mzee mwenye vitu, niseme nisiseme? Mzee mwenye vitu, watoto wanagombana kama wanagombania mpira wa kona. Kila mtoto anasema nampeleka baba hospitalini. Kila mtoto anasema mimi nakaa na baba. Nini? Wanajua mzee anachapaa, mchuzi anao. Angalia yule ambaye hana chochote, hata hospitalini hawaji. Una amani? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Tafuta fedha wewe, itakusaidia. Fanya kazi, sema amina. Tengeneza mfumo wa maisha. Acha kuwekeza baa, acha kuwekeza kilabuni, wekeza kwa Mungu aliye hai. Tengeneza watoto wako. Watoto na wao wanajua mzee mwenye vitu watakusaidia saa ya uzee wako. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, kusikiliza usaidie kitu kimoja, sema hata kanisani Bwana, msiba wa mtu mwenye hela unavutwa kidogo. Wachungaji watavaa wengi wengi. Jamani, Bwana asifiwe. Uzikwa kama kitimoto mzee, unazikwa, yani unakufa leo leo, kesho umezikwa. Watu wanajua hapa kuna mchuzi, kuna mane mane, kuna nyama. Wanavuta kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Nini nataka nikusaidie? Tengeneza mfumo wa maisha. Utabaki kuwalaumu watu, kumbe we mwenyewe ulicheza na maisha. Makosa ya watu waliotangulia. Utaweka watoto kwenye wakati mgumu. Ashukuriwe Mungu aliye hai, atupae neema hii ya kwamba tuna uwezo wa kutengeneza makosa ya watu waliotangulia. Tunaweza tukarekebisha. Kama ni wewe unaweza kurekebisha. Kama ni wazazi walishakosea, tunaweza tukarekebisha. Na mkutano huu ni mkutano wa matengenezo. Wangapi wako tayari kwa matengenezo? Simama kwa miguu yako. Najua watu wa Uliani, najua mnawahigi kuondoka. Simama kwa miguu yako. Praise, kamata mic. Wananchi kule nyuma tutogeage huku mbele. Sogeani huku mbele wapendwa, tuombe. Na wewe pia unapita kwenye mfumo mbovu ambao utaleta madhara kwa kizazi kinachokuja. Na kule mbele nitakuonyesha namna ambavyo watu ambao walikosea wakaweka watoto wao kwenye mazingira magumu. Kuna watu leo wanafanya biashara hawaoni mapato. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kwa sababu ya mazingira ya watu waliotangulia. Ndoa ziko jangwani. Anasema watoto wenu watachukua mizigo yenu, watakaa jangwani miaka 40. Miaka 40 ni umri wa mtu mzima uko jangwani. Yako makanisa yamefunguliwa jangwani kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia. Unasema mtumishi, nahitaji matengenezo. Maisha yangu yako jangwani. Mfumo wa ukoo wangu umeharibika. Mfumo wa familia yangu umeharibika. Nataka kutengeneza. Unajua kwenu ndoa zikoje? Unajua kwenu changamoto zilizoko kwenu unazijua. Sitaki kuingia sana huko ndani, lakini nataka mtu ambaye anataka kukimbia mwendo wa watu wawili, wa watu waliotangulia na mwendo wa kwake. Unataka kutengeneza yale yaliyoharibika kwa njia ya toba. Baba zetu walitenda dhambi hata sasa hawapo, na sasa sisi tumechukua maovu yao.